Sasa mi naangalia tu kikubwa ambacho kwa upande wangu kimenisikitisha ni cha huyu msanii Sifa. Ametumia haki yake kabisa, ibara ya 18 ya katiba ya nchi yetu kuweza kuhabarisha watu, kutoa maoni yake, na yeye akaamua kutokuwa chawa, akaona kwamba watu sio chawa, wamekuwa nyani. Kwa hiyo akapenda aweze kuona jinsi ambavyo wenzetu wanatutazama. Wale wengine ambao wanapenda kufyonza wenzao, wanapenda kumfyonza mkubwa wanaitwa chawa, wale ambao lakini mkubwa huenda anawaangalia wengine wote kama nyani. Kwa hiyo ndo mtu akatoa maoni yake, lakini alikuwa na ujumbe wa vitu vingi sana ambavyo kwa kweli vinafikirisha na kufanya kwamba vinapeleka ujumbe kwa jamii na kwa viongozi kwamba kuna masuala ya msingi sana ya kuweza kushughulikiwa. Sasa ajabu yake ni kwamba huyo mtu amewekwa mpaka leo ni siku ya 6. Chini ya sheria gani huwezi kujua madaraka haya ambayo hao wenzetu wameyatwaa na kuanza kuwafunga watu, inaitwa forced imprisonment, yani kuwafunga kinyume cha sheria au kwa makosa. Lakini madhari mtu ana madaraka anaweza akaamua kuweka ndani, na huyo RCO hapo Mbeya amekuwa na sifa ya kujiandikana kwamba yeye ni basi yuko juu ya kila kitu. Anaweka watu ndani, anafanya nini, na amemweka huyo dada na huyo pengine huyo nani, huyo mzalishaji wa huo wa muziki. Kwa kweli ni kinyume cha sheria, na mimi nawashauri kwamba mwisho wa siku wa kukiuka haki za watu, na uwezo ukaniweka ndani kwa siku moja au siku mbili, siku tatu, alafu ukitegemea na wewe unajua serikali una uwezo wa kufidia uhai wangu au uhuru wangu. Kwa hiyo ni kosa. Ili nimwambie Magufuli siku ile ya siku ya sheria duniani Dodoma pale, mwezi mmoja kabla hajafariki au kabla hatujatangaziwa kama amefariki. Lakini naona hao wataalamu wanaendelea tu, lakini ni vema wananchi wakaamka kwamba wakachukua hatua za kuweza kuwa wanapeleka taarifa, kuchukua hatua kuambia kwamba ni vitu ambavyo havikubaliki katika nchi ambayo inasema kwamba inafuata demokrasia, kwamba lazima mtu adai fidia, na wale wote ambao wamefanya mambo haya hata kama wana hizo kinga zao za uongo za nani za kusema kwamba wasishtakiwe, hizo tuweze kuzikataa. Kwa hiyo ni swala vile vile la kulaani. Huwezi tu unashikashika watu, unazungumza watu wasio wabunifu, unataka watu wasiweze kupeleka ujumbe kuwakosoa viongozi wao. Kwa hiyo ni makosa matupu. Nikiangalia sioni haki yoyote hapo. Ni kwamba tu watu wanyamazishwe, mkubwa asikosolewe, na ni masuala ambayo kwa kweli hayakubaliki. Kwa hiyo wito wangu ambao hata ningependa kwamba Watanzania wajiunge katika kuwataka polisi wamwachie mara moja huyo msanii pamoja na yule mzalishaji wake wa huo muziki, na ni wimbo ambao kwa kweli unafikirisha, na viongozi wetu ningewasihi waweze kusikiliza kwa makini, waweze kujua jinsi gani ambavyo wanaonekana au ambavyo wao mambo ambayo wanayafanya mwisho wa siku inaonekana kwamba ni mabaya, lakini wao wanapenda kusifiwa, kutukuzwa, waonekane kwamba ndio kila kitu, wakati kwa kweli mambo wanayafanya ndio hayo ambayo yanasikitisha. Kwa hiyo huyu dada Sifa, msanii Sifa, nadhani na yeye angetakiwa atengenezewe zile posters za free Sifa na nani, Sifa Bujune aachiwe mara moja, free Sifa Bujune, dunia nzima ijue kwamba haya mambo ndio ambayo yanajitokeza. Tumeona yule mwingine nani, yule msanii mwingine kule nani yule alikuwa alitunga tu wimbo wake na yule
Nay wa Mitego au yupi?
Nay wa Mitego, na yeye wakamfungia tena mwaka mzima, na yeye nadhani anatakiwa aje adai fidia nzuri tu, kwa sababu haya masuala kwa kweli mwisho wa siku lazima watu waanze kudai fidia tu, fidia za maana kabisa dhidi ya serikali. Lakini tunapodai fidia serikali, maana yake vile vile tunadai wananchi, tunadai nataka yani kodi yetu, lakini kwa sababu mtu ametumia madaraka yake vibaya, mwisho wa siku anasababisha kwamba sisi tena kodi yetu baada ya kufanya mambo ya maendeleo iende kufidia watu. Sasa hawa ambao wametumia madaraka vibaya, uwajibikaji wao ukoje? Kwa hiyo ndio masuala hata mengine tunazungumzia kwamba kuwa na katiba ambayo itafanya viongozi wasifikirie hata siku moja kufanya vitu hivi, au yeye mwenyewe akitenda matendo mabovu itabidi ashughulikiwe tu, au wanaingia mikataba ya ovyo ovyo, wanatoa maamuzi, wanavunja mikataba ovyo ovyo, nchi inapigwa mafaini ya mabilioni ya matilioni, lakini mwisho wa siku wao binafsi hawawajibiki. Hii haikubaliki. Huwezi ukatoa uamuzi wa kijinga jinga Umeona hapo umezungumza bwana Mshabaha ametuonyesha kwamba huko China yule waziri kuna dhambi ambazo ametenda huko nyuma huko au makosa aliyafanya huko, baadaye yamekuja yamemfuata yeye katika akiwa ni waziri. Alikuwa kwenye kitengo tu huko cha manunuzi, lakini miaka baadaye, miaka mingine mingine baadaye unasikia apumui tena kwamba wameshamaliza. Lakini swala tu ni kwamba mtu ufahamu kwamba cheo ni dhamana, na hizi kinga ambazo zilizopo mimi naziona ni kinga uchwara, kwa sababu mwisho wa siku zitaondoka tu, wote hawa watafuatiliwa na kuweza kuwajibishwa. Kwa hiyo na huu utajiri wote ambao wamejikusanyia saa hizi huu, mimi nauona kama ni utajiri ambao mwisho wa siku na wenyewe utapotea, kwa sababu inabidi kosa la jinai halina ukomo wa kuweza kushtakiwa katika nchi yetu. Kwa hiyo watu watashtakiwa tu hao wote, hata saizi watambe kwa muda, lakini mwisho wa siku watawajibika. Sasa swala la umeme umesikia TANESCO badala ya kutuambia kwamba ni tuko katika mgao, wao wanasema kuna upungufu. Sasa hizi mambo wazungu wao wanatumia neno mambo ya euphemism kutaka kuzuga watu au kuwapoza watu, baada ya kuita kitu kama wakati wa Magufuli corona unaita kwamba ni matatizo ya changamoto za kupumua. Sasa ndio yale yalielekea hao wataalamu wa propaganda na uongo hawajaisha huko serikalini. Kwa hiyo wanatuona sisi watu ni mbumbumbu mzungu wa reli au sisi ni amnazo, kwamba tutakubaliana hivyo vitu. Kama kuna mgao, sema kuna mgao. Umesababishwa na nini, wewe tueleze. Kama mafuta hamna, gesi ina shida, bali kama gesi tunazalisha sisi wenyewe, wewe tueleze. Mara mmesingizia Kinyerezi kwamba sisi Kinyerezi imekuwaje, lakini mwisho wa siku inaelekea mambo sio mazuri. Hangaika na kuweza kuondoa changamoto hiyo ili kwamba watu wapate umeme. Lakini vyema ukiwa mkweli kwa wananchi, na wananchi wanaweza kukuelewa vizuri, wakaamini kwamba kuna changamoto hii na iwe ya ukweli. Ikiwa ni ya ukweli, wananchi wanakubali kuishi nayo, lakini kama ni ya kutunga au ni ya uzembe, mwisho wa siku inaonekana kwamba kuwajibika. Nchi yetu itakuwa ni historia tena masuala ya mgao. Kwa hiyo ndio maana mabomba yakatandikwa kutoka huko Mtwara kuja Dar es Salaam na kuja kwingine kwamba yataleta huo umeme, itakuwa tena tumeshindukana na changamoto hizi. Lakini elekea bado mambo ni yale yale. Kipita siku ngapi tena naambiwa kuna marekebisho ya mitambo yetu. Sasa hii mitambo ambayo inatakiwa maana yake uwe na uwezo wa kuweza kuwa na mitambo ambayo inafanya kazi muda wote, ambayo inakarabatiwa, inarekebishwa. Hiyo ni sehemu ya shughuli tu ambazo haitakiwi kutusumbua sisi kukosa umeme. Lakini saa hizi hapa tunaambiwa kwamba ni nini? Kuna upungufu wa umeme. Upungufu nani ameusababisha? Hutaki kutuambia. Lakini mwingine amesema kwamba eti watumiaji wa umeme umeongezeka sana. Umeongezeka sana kiasi gani? Swala tu ni kwamba huenda uzembe umeongezeka sana, kushindwa kufikiria kumeongezeka sana. Hiyo ndio inasababisha matatizo hayo. Kwa hiyo haya masuala mengine ni danganya toto tu, na watu hawataki kuwajibika, na ni vyema wakawashughulikia. Nadhani wamepata waziri mpya, basi waziri mpya aenda akashughulike na hao watu. Mpata naibu waziri mpya, waende wakashughulike na hao watu. Maana ukienda na hao wataalamu wa kuzugazuga watu, naona waziri mpya amekuja amesema kwamba Watanzania wanataka umeme. Sasa Watanzania hawauoni umeme na wanaambiwa uongo mtupu. Baada ya kuambiwa kuna mgao wa umeme, wanaambiwa kuna upungufu wa umeme. Sasa haya ni mambo haya euphemism, haya ni mambo ya ajabu ajabu tu, lakini unashindwa kuelewa. Mambo ya maji, wengine tuliambiwa kwamba maji kwamba sijui ukinizengua na mimi nitakuzengua. Sasa bado huyo mtaalamu wa kuzengua, mbona maji hayapatikani kwa kiwango cha kutosha? Wananchi wengi vijijini huko hawana. Hizi ni asilimia za kuchonga tu. Sasa ukiangalia kama huko Kagera kuna mabomba ya yani, kuna maziwa, kuna ziwa liko hapo, lakini vijiji vingi sana havina maji. Vijiji ukienda huko sio Shinyanga iwe wapi, shida hizo hizo. Ukienda Iringa ni hayo hayo, ukienda wapi huku kusini ni hayo hayo. Dar es Salaam hapo maji yetu inabidi uyachemshe ili uweze kuyanywa. Kwa hiyo ni shida tupu kwamba tuna vitu vingi sana vya kuweza kurekebisha, na kwa kweli haya sio havikuwa vitu ambavyo inatakiwa viweze kuwa vinatusumbua kichwa, kwa sababu inategemea kwamba lazima viwepo. Yaani kuna zile huduma za msingi ambazo hata hutakiwi mtu kuumiza kichwa, kwa sababu mtu anategemea unazo. Yaani mtu ukiwa na nyumba sawa ni kitu kizuri, lakini mtu anategemea uwe na nyumba. Kwa hiyo sio kitu cha kuweza kumtambia mtu au nini. Sasa hata hivyo vitu vya kawaida kabisa, vitu vya msingi. Nakumbuka Benki ya Dunia ile miaka ya 60 wakati wa James nani, yani Robert McNamara, Baada ya kuwa amevuruga vuruga huko Vietnam, akapelekwa kuwa nani mkuu wa benki ya Dunia. Alikuja inaitwa basic needs approach. Sasa ilikuwa ni kwamba yale masuala yani kwamba tuje na mkakati wa mambo huduma na vitu vya msingi kwamba lazima uwe navyo. Sasa maji, hiyo miaka ile sisi tunazungumzia masuala yale yale ambayo kwa kweli mtu wa kawaida anatakiwa maji, malazi, mavazi ni vitu ambavyo huwezi ukatambia mtu, ni vitu vya msingi lazima uwe navyo. Lakini sasa kwetu hapa inaonekana kana kwamba wengine hawastahili kuvipata kabisa, wengine hawana, lakini tunaaminishwa na wataalamu wa propaganda na wavumishaji wakubwa, wenda wapo Lumumba, wengine sijui wapo hapo Kijitonyama, na wengine wapo sijui wapi, wanataka kuaminisha watu kwamba tunapiga hatua kubwa, wakati kwa kweli tumechelewa kweli kweli, na tunaishi katika karne ya huenda wengine maendeleo yetu ni kwamba yako ni yale yale ya miaka ile ya 60 na miaka ile ya 50, miaka ya watasema nani, miaka ya kutitu, kwa 1970 kutitu, yani kwamba miaka ile ya giza kabisa. Sasa tunapokwenda je, sasa unavyosema kwamba nchi imewashinda CCM, hiyo ni hoja ya msingi. Vijijini, sehemu ambazo ameenda vijijini. Sasa kwamba hivi leo watu wamekuwa nasikia hivi kweli tuna watu ambao wanaamini katika serikali yetu kwamba unaweza ukaja na mambo ya uongo uongo, mambo ya kutu bila aibu ukasema kwamba huyu rais ndo anayekwenda vijijini kwa mara ya kwanza anakwenda vijijini. Nyerere alikuwa aende vijijini? Nani hao, hata Mzee Mwinyi alikuwa aende vijijini? Hapa ni kwa wao vijana ambao wafahamu. Sasa nimzungumzie Mzee Mwinyi, ile miaka ya 86, 87 pale Singida, Dodoma Singida, ile njia ilikuwa ipitiki. Mzee Mwinyi alikwenda alihimiza kwamba ilikuwa inachukua zaidi ya saa 6 kutoka Singida mpaka ufike Dodoma. Akasema tutapiga kambi pale kujenga angalau tuondoe maeneo korofi korofi. Angalau alikaa pale. Mwalimu Nyerere alitembea kutoka Musoma mpaka Mwanza. Wa sasa mkwe ndo ambaye anafanya nini? Ndo anakwenda vijijini, ndo anafanikiwa kwenda vijijini. Sema yani kwa kweli unashangaa. Hivi mnatuona sisi wengine ni amnazo, mbumbumbu, mzungu wa reli, mazuzu au manyani kama anavyosema huyo msanii, kwamba sisi hatuna uwezo wa kufikiria. Jamani, mnazungumza na watu ambao wanafahamu vitu zaidi hata kushinda nyie ambao mko hapo madarakani. Sema tu nyie safari mmekalia kiti, hatuwezi kukalia wote, lakini tusianze kuonana sisi wengine ni wajinga au mkaanza kukejeli akili za watu. Kama rais akitembelea vijijini sawa, nashukuru, lakini yeye si wa kwanza. Usituambie mambo ya kijinga namna hii, mambo ya kipumbavu namna hii, kwamba huyu rais ndo ametembelea vijijini. Na ni ajabu yake nini? Si maana anasema ni rais wa nchi nzima, kwa nini asiende huko? Kwa nini asiende? Na alafu ni rais wa chama gani? Si chama hicho hicho. Maana yake ni kwamba kumbe hao watu miaka yote 60 walikuwa hawaendi vijijini, hawajali wananchi. Leo ndio wamefanya nini? Lakini kwa sababu gani? Kampeni ya mwakani, kuanza kuandaa watu, kuambia kwamba rais huyu na chama hiki kinawajali sana hao watu. Tutaambiwa kwa mara ya kwanza. Kila siku unaona magazeti yanaandika kwamba haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea nini? Yaani nyie ni watu na watu mmekuwa, yani mmekubali kuwa chawa, mmekubali kuwa watu ambao ni hata, yani hata Goebbels akiwasikia atajua kwamba hata propaganda hamjui. Hata yule waziri wa Saddam Hussein wakati ule wanapigwa, lakini anasema Marekani ameingia katika mtego wetu tutamaliza. Hata huo utaalamu hamna. Kwa hiyo ni unabakia tu kuwaonea huruma wa watu, lakini naomba tafadhali watu tuondoe masuala ya kejeli. Sasa tunaendelea kuzungumza masuala ya bandari. Nashukuru kwamba hawa watu wa teki wanazungumza. Ile nimeona ile askofu sikuweza kusikiza vizuri sana, kwa hiyo nadhani kama tunakwenda hata kwa kuwafundisha watu kilugha, kuweza kufikisha huo ujumbe ni swala jema, ni swala jema sana ambalo Naamini kwamba linatufanya sisi kama unakuza uelewa wa Tanzania kuweza kufahamu nini ambacho kinaendelea, ili kwamba kwa kuwa hawa chama cha nani kinachotawala ama chama twawala kimeamua kwamba kitazuia Watanzania wasipate habari sahihi za masuala haya, ni vyema basi kila aina ya mbinu iweze kutumika kufikisha ujumbe kwamba kile ambacho serikali imefanya kinakiuka kabisa katiba ya nchi yetu, kinakiuka ibara ya 27(1)(2). Sijapata utetezi wowote ule mpaka hivi sasa kutoka serikalini au kokote kule kuhusiana na swala hilo. Sijapata utetezi wote kwamba ibara ya 34 ibara ndogo ya 5 imekiukwa na rais, kwamba rais hakuwa na madaraka hayo ya kumpatia Mbarawa afanye hicho kitu, na kama wana mwanasheria wao ambaye nafikiri anafahamu hicho kitu, niko tayari kudebate naye tuweze kuzungumza hicho kitu. Kama nataka waniambie ibara ya 24 ibara ndogo ya pili ya katiba ya nchi yetu kama ikiukwi, na ibara ya 14 ya huo mkataba uchwara, mkataba wa kisaliti. Maana Mwalimu Nyerere alisema kiongozi kama aheshimu katiba yetu ni msaliti. Kwa hiyo ni mkataba wa kisaliti kabisa, tusiye tukaanza kuanza kuzungumza maneno ya kupakana pakana manani hapa, na wote tuna haki ya nchi yetu, kwamba ukiwa rais haimaanishi kwamba sisi wengine wote hatuna haki na nchi yetu. Tuna haki ya kulinda rasilimali zetu kama ambavyo wewe una haki, lakini wewe kikubwa zaidi ni kwamba wewe umechukua katiba, umechukua msahafu ukaapa kwamba utailinda hiyo katiba. Sasa mwisho wa siku tumeambiwa kwamba siku hizi ni kitabu tu. Sasa kama kikiwa ni kitabu, kinakuwa kitabu kama wananchi hawataki kukiheshimu na kama wako tayari kukisimamia au wanakuachia utende unavyotaka. Lakini ili kiheshimike ni kwamba lazima watu wao wakali sana kuhusiana na hiyo katiba yao, hata licha ya upungufu wake alionao, lakini lazima waweze kuisimamia na kuilinda. Kwa hiyo ndio masuala kama hayo ambayo ni mimi nimeyaona. Labda kama kuna swala la nyongeza niweze kuongezea. Asante.
Shukran sana, asante sana Dr. Nshala, na umenigusa sana hili swala la huyu Sifa Bujune. Unajua mimi niliona kwamba amekamatwa, alafu asubuhi nikaona wanasheria, nikajua watakuwa wameshamtoa, nikaona Jebra Kambole amepiga picha. Nikasema hawa kwa sababu hawana evidence na ni kawaida yao, basi watakuwa wamemwachia. Kumbe ni swala ambalo linaendelea muda mrefu sana, na nadhani muda si mrefu itaingia karibia wiki. Sasa kuna watu ambao najua hawafahamu huu wimbo kwa sababu tuna watu ambao pia wako YouTube na wapi. Nitacheza kidogo tu sehemu ya huu wimbo, hebu tupate kusikiliza kidogo.
Wananchi tutulie, tusikilize. Hii ni kwa sababu Ngorongoro ndugu zetu wanahamishwa kwa nguvu. Hii ni kwa sababu ina maana wageni wana thamani kwenye nchi kuliko wenyeji. Na kijana mdogo kang'olewa meno na maskari. Hii ni kwa sababu Masai ndugu zetu wamelia kila kilio, lakini hawasikilizwi. Imefika mahala Tanzania kila anayepinga dhuluma anaitwa mkaidi, anaharibu amani ya nchi, mara mchochezi. Hii ni kwa nini? Mbarikiwa amelalamika mtoto ameuawa, lakini mmepuuza. Amepiga kelele zilizo na simanzi, mmempa na kesi. Ushahidi uliotolewa hauendani na kesi. Hii ni kwa sababu pamoja na kulalamika viongozi mko kimya. Hii ni kwa sababu kwa mujibu
Sasa najiuliza huu wimbo mbona umekaa vizuri tu, wala hakuna kitu kikubwa, lakini cha ajabu naona hata kwa upande wa viongozi BASATA, kila kitu, kila mtu amekaa kimya. Sasa mimi sitaki kuamini kwamba kwa muda wote huu RPC atakuwa amefanya kwa kujituma. Of course tunajua kabisa tukiona msukumo mkubwa hivi basi tujue kwamba katumwa. Wanasema, nadhani Dr. Nshala utanisaidia, kuna ile kwamba ukiona kobe juu ya mti ujue amewekwa, sio?
Ndio kabisa, ni kwamba huyu na kama alivyosema Bwana Mshabaha vile vile kuna visa ambavyo vya hapo Mbeya vimetokea ambavyo huyu hataki vifahamike, sio vya huyo mtoto na nini. Kwa hiyo ni njia yake ya kufanya, lakini amewafanyia watu wengi, wakina Mwabukusi, wakina nani, anatenda vitendo vichafu. Wakati ule wa uchaguzi wa mwaka 2020 nadhani ni yeye alikuwa ndo anatumika kumsaidia spika asiyetulia ili aweze kuchukua nafasi.
Sasa ni kwamba kuna mambo mabovu sana hapo. Sasa mwananchi anazungumzia kwamba kuna matatizo, huyu msanii Sifa amezungumzia Ngorongoro, kuna hivyo anaonekana Mwarabu huyu au nani au huyu nani huyo she ambaye ana kampuni ya OBC ana haki zaidi. Wamasai hawana haki ya kukaa katika nchi yao kama kupoteza utambulisho wao. Hilo inaonekana kwamba ni sio kitu cha msingi, lakini hao wa nje ni vema zaidi. Shida ni kwamba kuna wakati mwingine wa Afrika tunajiona ni watu dhalili sana. Unapokuwa mbele ya Mwarabu, Muhindi, Mzungu, unaona kana kwamba umeona mtu ambaye ni wa hadhi ya juu sana, karibu ni nusu Mungu. Kwa hiyo unajinyenyekeza sana na wakati mwingine uko tayari kuwapa kitu, akikuomba robo unasema kwa nini usichukue chote? Sasa ndio au mbona kidogo sana. Sasa ndio haya masuala ambayo yanatokea, lakini hawa watu wengine wameamini kwamba watatumia maguvu yao yote, na ambacho naona bahati mbaya, sijui kama bwana au nilikuwa nimesahau kidogo bwana Mshabaha, ile nani zile emails nyingi ambazo zilipita pita juzi za kuonyesha jinsi ambavyo wenzetu huko serikalini walikuwa wanapata mpunga mzuri tu kutokana kwamba wana nafasi za serikalini, lakini zinawezesha kwamba walipwe na kampuni za nje mapesa ya ajabu kabisa, waweze kuishi maisha mazuri kabisa. Mtu anapata dola, anapata shilingi milioni 22 kwa mwezi kwa sababu tu ana nafasi yake. Hiyo ni katika kampuni moja. Sasa hujui kuna kampuni ngapi zinampa. Kwa hiyo kuna watu wanaishi peponi. Na rafiki yangu maskini amefariki mwezi uliopita, marehemu nani Melkizedek Rutema, alikuwa anasema kwamba mtu anafikiri kwamba amekula pilau na Mungu. Sasa yani kwamba wao kabisa wao ndio wana urafiki mkubwa na Mwenyezi Mungu na kila kitu ni chao. Kumbe ni dili zimetengenezwa tu hapa. Watu wanafanikiwa kutumia nafasi zao kuweza kujineemesha na kuwa na kuishi maisha ya peponi wakiwa hapa hapa duniani. Sasa ni masuala ambayo kwa kweli yanasikitisha. Sasa ni vema kama wananchi tukaweza tukaunga mkono kama udada na watu wote kama hawa. Ndio maana mimi naamini kwamba dhara au madhira yanayompata mwenzio dhidi yanayompata mwenzio maana yake amekupata wewe. Tukianza kuona hivyo kwamba mabaya au unyanyasaji au ukiukaji wa haki za mtu unampata yeye, maana yake umekupata wewe, maana yake hapo tunaishi ibara ya 14. Ningependa sana uiangalie ibara hata kuweza kuipost ibara ya 14 ya katiba ya nchi yetu, kwamba kila mtu anayo haki ya kuishi na kupata hifadhi ya maisha yake kutoka kwa jamii. Sasa uhuru wa mtu unapokuwa umepokwa, maana yake ni kwamba hiyo hifadhi ya uhai wake inakuwa imeondoka. Sasa na vile vile nimezungumzia kwamba ile mfumo jikimu wa mtu, maana yake huyu dada kazi yake yeye ni msanii, maana yake anakula kwa usanii, unaamua tena kumwingilia. Kana kwamba haitoshi, wakataka hata kwenda kanisani kuchukua hata hiyo vitu pale kanisani, wakati unafahamu kabisa kama ibara ya 19 inakataza serikali kuingilia masuala ya dini, yani hata kuingilia masuala, yani pale kanisani polisi hataki kuingia kwa namna ya kipolisi, labda kama amekuja kwenye msiba peke yake, lakini hawezi kufanya hivyo. Vivyo hivyo msikitini, vivyo hivyo jamatini, huwezi mtu wa serikali akaingia. Ni sehemu ambayo ni kwamba ni salama na serikali madaraka yake yanaishia nje ya ile milango. Labda kumetokea moto au nini kuja kusaidia kuokoa, lakini sio kuweza kuingilia mle. Ndio maana kama mnakumbuka wale wa Palestina huwa wanapenda kukimbilia kwenye ile kanisa la asili la Nativity, ambako kwamba Yesu wanaamini kwamba ndiye alizaliwa pale. Inabidi hata Waisraeli wanaishia hapo nje, hawawezi wakaingia ndani ya hilo kanisa wakiwa wanafuza tena, wanakuwa wamejificha nani? Ni Wapalestina Waislamu wanakimbilia kwenye hilo kanisa kwa sababu wanaamini kwamba ni sehemu salama na serikali madaraka yake hayapo, na katiba yetu ibara ya 19 iko wazi kabisa. Lakini sasa hawa watu wanafikiria, hata wanajisahau, wanafikiria wanaweza kuingia kanisani. Hii ningependa kutoa elimu kwa Watanzania wote. Serikali haina madaraka ya kuingia msikitini, haina madaraka ya kuingia kanisani au kuingia kwenye jamatini, kwa sababu sisi ile haki ya kuabudu inalindwa. Sasa kama kuna vyombo viko kanisani, nyie mtaishia nje ya viunga vya kanisa. Nikitoa mfano mwingine ya kulinda ofisi za kibalozi, wakati ule nani Noriega, kama mnakumbuka ile miaka ya 80 alipokimbilia kwenye ubalozi wa Vatican, Wamarekani njia pekee ya kumtoa mle ilikuwa ni kwenda kupiga miziki mikali sana nje ya ubalozi, ili kwamba mtu wa mwisho wa siku aone kwamba hawezi kukaa mle ndani vyema akatoka. Ndio jinsi ambavyo Noriega alitoka kwenye yule ubalozi wa Vatican kule Panama. Sasa hapa sisi kwetu mtu unaamka, polisi anajiamini kabisa, anaamini anaweza kuingia kanisani. Kwa hiyo yule mchungaji alichokifanya ni kitendo kitendo sahihi kabisa, sio kwamba ni kiburi, bali anawakumbusha polisi hamna haki ya kuingia katika maeneo ambayo sheria imewakataza. Polisi hana haki chini ya sheria za nchi yetu kwenye kuingia katika kanisa na katika msikiti au eneo ile jamatini kwa wenzetu wa India au yale mahekalu yao, hawana hiyo haki ya kuweza kuingia. Kwa hiyo ilikuwa ni kitendo ambacho inasikitisha kwamba hawa hata wenzetu huko serikali au polisi huenda hizo PGO au nini hizi sheria za nchi za msingi kabisa ambazo kama hawazielewi. Lakini huyu RCO huko Mbeya ni vyema hata jina lake likaanza kuwa linawekwa wazi kabisa na picha yake ikawekwa wazi kabisa, ili kwamba sasa watu wamjue na aweze kuanikwa hadharani, kwa sababu wakati mwingine ni vyema watu hawa wakawekwa hadharani wakafahamika na ubaya wao ukafahamika, ili kwamba wasije wakafikiri kwamba wao wako juu ya sheria na kwamba matendo yao yanakubalika kijamii, hata kama wakiwa ni wababe namna gani, wao wanapumua, wanakwenda chooni, wanafanya nini, ni wanadamu. Zile nafasi kama wao roho dhamira zimekufa, hilo ni swala jingine, lakini sisi kama jamii hatuwezi kukubali kuwa na mtu ambaye yuko katika utumishi wa umma kama polisi ambaye dhamira yake imekufa, ambaye afahamu kwamba ile mbiu ya jeshi la polisi ni usalama wa raia, wala sio usalama wa serikali, ni usalama wa raia. Sasa wenzetu wamegeuka kwamba ni usalama wa wakubwa, na sasa kwa sababu wakati mwingine au ni usalama wa waovu, kwamba unataka kuwapatia wale ambao wanakiuka sheria ambao madhari wana madaraka, wao ndio wawe salama, lakini wale ambao wanataka kwamba nchi yao iongozwe kwa utawala wa sheria ndio inaonekana kwamba wao ni wakorofi, washughulikiwe na wanyamazishwe, ili wale wababe waendelee kutenda matendo yao ya kibabe. Nilizungumza mfano wiki iliyopita wale vijana 12 wa Italia ambao waliamua kupambana na mafia. Ni wakati huu kama vijana ambao wanajitolea hivi sasa ambao wanaimba na nani, lazima tupate watu wasimame kupambana na watu wote. Vema, hao watu wawekwe hadharani. Tuweke hadharani wote ambao wanatenda maovu. Tukipata matendo yao maovu yaonyeshwe hadharani bila aibu, ili mwisho wa siku ni kwamba waonekane kwamba hawafai, hata wanaowalinda washindwe kuwalinda, kwa sababu usalama wao unakuwa haupo tena. Yule anayemlinda maana yake naye ni nini? Ni mshiriki katika uovu huo. Asante.
Shukran sana, asante sana kwa ufafanuzi Dr. Nshala, na ni jambo muhimu sana. Mshabaha, naona mkono, kuna kitu nataka kuchangia hapo?
Yes, naona Dr. Nshala amepanua mjadala vizuri na kuna swala ameligusia. Kiuhalisia ni kweli hatujalifafanua kwa undani. Linahusiana na IGP Mangu ambaye alikuwa akilipwa moja kwa moja na hii kampuni ya Acacia. Alikuwa akilipwa karibu milioni 20 moja kwa moja kwenye akaunti yake, actually ni zaidi ya milioni 20 moja kwa moja kwenye akaunti yake. Kiuhalisia kama Mangu alikuwa anatoa huduma kwa Acacia, basi Acacia walikuwa wanatakiwa kufanya withholding na alikuwa anatakiwa kuilipa serikali karibu milioni nzima. Lakini nimesema nilichangia hili kidogo kwa sababu ukiona kuna mwananchi anatoa kasoro kuhusiana na serikali namna ambavyo inawaona kama nyani, anakamatwa. Lakini hatujamsikia Mwigulu kama waziri wa fedha mwenye dhamana ya TRA akizungumza lolote kuhusiana na haya malipo. Waziri wa mambo ya ndani hajazungumza. Alafu watu na ile tume wanaopewa majaji ya maadili iko kimya, haijazungumza kuhusiana na swala hili. Hatujui CAG kama ali-audit hiyo MOU ya polisi na Acacia au kama alifichwa, naye hajazungumza kama aliwahi kuiona hiyo MOU ambayo watu walikuwa wanalipwa direct kwenye akaunti zao. Kwa hiyo tuna genge ambalo wao wakiwa wanatafuna nchi, mmoja wao hata akiumbuka kwa namna yoyote ile hawasemi chochote. Kinachoendelea na Mbeya kati ya RPC na RCO wa Mbeya, wote wanapambana kumfurahisha Tulia Ackson. Hiyo ni moja ya ajenda yao, japo wao wanasema wanatumikia serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan, lakini kuna chochote kitu tumeambiwa, kuna maokoto ambayo ni karibu mara tatu ya mishahara yao wa watu kutoka kwa mbunge ambaye ni spika. Na hii ndio inasababisha ukatili. Yani kuna maagizo, mtu yeyote Mbeya anayenyanyua kichwa hawa jamaa washughulike naye. Kwa hiyo hawa jamaa wako kwenye racing, mashindano kwa ajili ya kumfurahisha Tulia. Na kambi ya Tulia, bahati mbaya, kwa sababu nchi yetu imekuwa kama mwendawazimu, Tulia anaamini anaweza kuwa rais wa Tanzania. Kwa hiyo sehemu anayotokea haitakiwi kuwa na vuguvugu lolote, yani awe anakubalika, ndio ajenda kubwa ambayo iliyopo. Kwa hiyo Damaria huyu dada Sifa anakuwa mhanga kwa sababu Tulia anatafuta urais, na hiyo ndio ajenda kubwa inayofanyika. Ameweza kununua hawa watu wote ambao wanaweza kufanya ukatili katika nchi yetu. Kwa hiyo nisema hiyo niliongezee, japo ukiangalia kwa undani tu sio Tulia, lakini hata ukiona namna ambavyo hawa watu wamenyamaza kimya kuhusiana na hizo email ambazo alikuwa amezigusia hapa Dr. Nshala, ni ishara wazi mamlaka tulizonazo hazifanyi kazi pale ambapo tuhuma inapokuwa imedhihirika kabisa, wanakaa kimya na hawachukui hatua zozote, na hatuambiwi kutokana na hii situation kama huyu IGP, kwa sababu anachukua 80% ya mshahara wa IGP wa sasa hivi, kama alikuwa na mazingira ya rushwa, kwa nini kama umma tuendelee kumhudumia? So kuna mambo mengi hapa na sijajua kuhusiana na utumishi wa umma, ikitokea mtu ambaye alikuwa anafanya makosa ya jinai kwenye ofisi, labda Dr. Nshala atatusaidia hapo. Je, anastahili kile kiinua mgongo chake hata kama ameshaondoka madarakani? Kwa sababu kama huyu IGP bado yupo paka kwenye hii tume ya haki jinai, ambapo walau tulitegemea labda Samia angeona aibu, angemuondoa hapo, kwa sababu inaonekana ni IGP ambaye hana maadili. Lakini hata hilo tu kwa ufupi wameshindwa. Na mbaya zaidi kuwa tunapata ufafanuzi kutoka kwa Msigwa pale ambapo wanahisi inawafaa. Lakini swala hili ambalo liko huko kwenye kesi Uingereza linaendelea na document ziko wazi. Akesha wameshatoa sehemu yao, wamethibitisha walikuwa wanampa maokoto IGP moja kwa moja na alipi kodi. Hiyo wameshathibitisha. Kwa hiyo wao hawana shida kwenye hii uhalifu uliofanyika. Lakini swala kubwa inakuja upande wa serikali, wao wameamua kukimbia ili swala ili mpaka tulisahau. Kwa hiyo kuna shida sana, na ndio maana tunatakiwa tuendelee na haya mijadala yetu na kudai katiba mpya. Lakini labda Dr. Nshala tusaidie huko mbele, huyu IGP anastahili kweli ustaafu? Kwa sababu kama mtu angekutwa na huu uhalifu, tunaamini kwamba labda asingepata chochote, au hizi haki za pension huwa zipo tu.
Pension mtu una haki nayo mpaka sasa, kwa kuwa alikuwa yuko kazini na akaondolewa pale, na mwisho wa siku kama amestaafu hivyo hivyo, maana kwamba huenda unajua ubaya ni kwamba hizi kazi hazina hata ukomo, hazina hata ule muda kwamba pengine mtu afanye mpaka muda gani. Wengine wanastaafu, wengine wanaondolewa haraka haraka, kwa sababu kama Mango yeye aliondolewa haraka haraka na Magufuli. Ukumbuke wakati ule Magufuli alisema "I wish I was IGP", kwamba ningekuwa IGP ili awashughulikie watu. Sasa huyu aliondolewa na akapewa ubalozi, nadhani hata ule muda wake wa kustaafu ulikuwa haujafika, lakini cha msingi tu ni kwamba hatuna sheria ya kuja kumng'oa pale, labda kwamba aende ashtakiwe akutwe hizo, kwa sababu mahakama inaweza ikaamua kutoa hiyo amri ya kwamba pensheni yake na kila kitu vyote vinyang'anywe kama itakuwa makosa yake yamethibitika. Mbali kwamba tunayasema yako hapo, yako hadharani hivyo, mwisho wa siku inabidi upate hukumu ya mahakama iseme kwamba ndio hivyo, lakini kwa mambo ya kawaida ambayo yanakuwa hadharani kinidhamu na kinini, huwa ni vitu ambavyo vinatakiwa tu hatua za msingi zichukuliwe, au kwamba mtu akichafuka, umeona tu yule kama kocha wa yule nani yule mwenye nani rais wa chama cha huko Hispania kwamba amembusu yule binti mdomoni, tayari ilimkosesha sifa ya kuendelea kuwa kiongozi. Sio kama amekutwa na hatia na mahakama, mbali kwamba naye anakwenda mahakamani, lakini tayari alishapoteza sifa ya kuwa kiongozi. Na Mwalimu Nyerere alisema yule jamaa mwingine alionekana tu, waziri alionekana katika ule mtaa wa Malaya huko Uingereza, Basi tu hiyo kwamba alionekana kule ilikuwa ni sifa tu ya kutosha ya kuweza kumpotezea uwaziri. Kwa hiyo kuna wenzetu wanakuwa na maadili hayo ambayo sasa tumeambiwa juzi hapa kwamba ni kitabu tu, lakini kama maadili hayo na hiyo miko ya ile ya uongozi inakuwa tena haifuatwi, haizingatiwi, mwisho wa siku inafanya watu waone waweze kufanya kitu ambacho. Kingine ni kwamba hii unavyoona kwamba hatua hazichukuliwi inamaanisha kwamba hii sio kwa mtu mmoja, kwamba hii ni ya sisi sote, au ni sehemu yetu ya wengi tunafanya hivyo, au wengi wanalipwa hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba nani amfunge paka kengere, au kwamba inabidi kwamba tulindane sisi ambao wote tunanufaika na mfumo huo. Na ukumbuke kwamba rais alisema kwamba kila mtu atakula kwa urefu wa kamba yake. Sasa ni kwamba hawa watu kwenye kamba zao hizi wanakula kweli kweli. Sio kwa tunategemea kwamba mtu atakula kutokana na mshahara wake. Sasa tunaambiwa tu pale ulipo pale unaweza ukahakikisha kwamba sio kwamba tumepanda maua na mboga mboga, bali yale marupurupu na nini yote na nafasi, kama kuna fursa zinapatikana zikusaidie wewe kuweza kula. Kwa hiyo hiyo ndio ambayo inasikitisha kwamba tumetoka kule ambako zamani ilikuwa mtu akipata rushwa, akiongwa, akifanya nini anapoteza sifa. Saa hizi tena sio hiyo, sio tatizo. Sio tatizo, tunamsihi tu bana, ule kidogo, usile sana. Lakini hata ukila sana basi ndio hivyo, huenda tutakutoa, lakini hatutakushtaki. Ni wachache sana ambao wanashtakiwa na kuweza kuadhibiwa kwa hivi sasa. Na mwisho wa siku ndio mtu anajiuliza sasa, je, hawa TAKUKURU tunao wa nini? Na umezungumzia ile tume ya maadili, ukiangalia ipo pale inafanya nini? Nakumbuka wakati ule Bwana Mwigulu huyu, wakati ule wa skando ya escrow, alikuwa naibu waziri wa fedha, alisimama pale bungeni akajipiga piga na kifua kwamba ndio tutawashughulikia hawa, waliopo serikali yetu haiwezi kubali hivi. Sijasikia wakiyasema hayo. Wakati ule tena wanamzungumzia kwamba watu wanatawashughulikiwa ni wale ambao walipokea pesa kutoka kwa Rugemalira ambaye alikuwa mtu amepata pesa zake kwa mashtaki serikali. Imebidi mahakama imetoa hukumu kwamba alipwe pesa zake, lakini ikageuzwa kana kwamba yeye ndiye alikuwa ndio mwizi wa zile fedha. Wale ambao walichukua pesa kutoka Stanbic mpaka leo hawajawahi kushughulikiwa, ambao ni hao ambao walikuwa wamepata hizo pesa kwa namna nyingine, na walikuwa ni wengi sana katika serikali. Nyaraka tu na tunafahamu vitu vingi, lakini wakati mwingine watu wananyamaza. Kwa hiyo unashangaa ndio huo ujasiri wa kulindana. Lakini rais aliyekuwepo alisema kwamba zile fedha zilikuwa ni za nini, sio za serikali. CAG akawa anasema ni za serikali, lakini Rugemalira alifungua kesi ya kudai fedha zake na akapata pesa kwa amri ya mahakama. Lakini yeye kwa sababu ya kuwa mkarimu wa fedha zake na kuzigawagawa kwa watu, inaonekana tayari huyu ndio mwizi, uwezo kupata pesa kugawa namna hiyo. Kama kitu hujakiona hakimaanishi kwamba hakiwezekani, kinawezekana. Mtu amepata pesa zake ameamua kuzigawa, lakini yeye akageuzwa kuwa ni mwizi. Mwisho wa siku ameshikwa, amepelekwa gerezani kwa miaka 4, wameshindwa kupata ushahidi wa kumfunga. Mwisho wa siku imebidi wamwachie. Sasa ndo haya maswala haya, lakini wakina Mwigulu hawa hawajazungumza chochote kama ulivyosema. Mambo ya ndani hawajazungumza. Nani hawa sijui TAKUKURU hujasikia. Kwamba watu hao wanachunguzwa, hawachunguzwi kwa sababu ni kwamba nini, lazima tulindane sisi wenyewe. Tusiye tukavuana nguo, au wewe ukinivua mimi nguo hivi na mimi nafahamu skando yako nyingine kubwa huenda kushinda ya kwangu, kwa hiyo ni vyema ukaniacha, funika kombe mwanaharamu apite. Sasa na vile vile kama umeona hili swala ni kwamba imetokea kama ni style ya kupotezea hivi kwamba tusiliseme sana, ukilisema litatusumbua. Ukisoma ile tamko la ile nani tamko la nani taarifa ya Barrick, wao wamejifanya kana kwamba Acacia ilikuwa ni kampuni huru peke yake inajitegemea huko. Masuala yako huko, lakini kana kwamba wao hiyo dhambi haiwagusi wakati wao ndio walikuwa wenye wanahisa wakubwa wa hiyo kampuni. Lakini ambacho natakiwa kuelewa kwamba huenda ni mfumo ambao ulikuwa kwa sehemu kubwa unatumika wa wakubwa huko serikalini au unaweza hizi kampuni za ulinzi unazoziona zinapata hivyo. Juzi hapa nani wenzetu wa Loliondo wanasema kwamba na Ngorongoro wanasema kuna watu wanalipwa mapesa ya ajabu ajabu kuhusiana na kuweza kuwalinda hao watu wa OBC na wengineo, na tume mbalimbali, iwe ile Warioba, iwe hata Kigwangalla alivyokuwa akisema kwamba wenzake walikuwa watu wanahongwa. Hiyo ni wazi kabisa kwenye hata ile clip na imezungushwa sana wiki iliyopita. Na Ni kwamba kwa hiyo watu wananemeka huko Loliondo na wananemeka huko nani Ngorongoro kwa kufanya nini? Kwa kuwapeleka na kuwasomba Wamasai na kuwatoa maeneo yao ya asili, kana kwamba mtindo ule ule wa kwenye biashara ya utumwa ndio unarudi huo. Ndio maana msajili anasema kwamba ni nini masuala haya ya kuwataka kuondoa watu katika nchi zao. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba tumesema sana, kuna matatizo makubwa sana, na mwisho wa siku ndio maana inabidi watu kujiandaa kuhusiana na masuala ya mwakani. Lakini tunakwendaje ili tufike mwakani useme kwamba yes, CCM imeshindwa, ili CCM iweze kuambiwa na Watanzania imeshindwa. Lazima uwe na njia ya kiungwana ni kuwa na uchaguzi huru na wa haki ambao hautaibiwa. Umeona juzi hapa siku hizi mbili inakuwa ile clip ya polisi wakiwa wamechukua begi la kura pale uchaguzi wa Kawe, ambao huyo ulimweka nani Gwajima nani kuwa mbunge wa Kawe, na polisi wanatumika kulinda zile kura feki ambazo zimeletwa pale. Hiyo ndio inakuonyesha kwamba ndio haya mambo yatakayotokea mwakani na mwaka kesho kutwa. Sasa utawatoaje kama wananchi hawajajiweka sawa, hawajahamasika kiwango cha kutosha kuhakikisha kwamba kwanza watakuwa na mfumo huru wa uchaguzi. Nimesikia siku kuna makubaliano ya kikao wiki iliyopita ni kwamba kutakuwa na sijui na sheria tatu zitabadilishwa za tume ya uchaguzi na nini, lakini kama 10 au 20 vinatakiwa vibadilike, wao watabadilisha viwili, alafu watakwambia mridhike na hako kadogo tulikuwa hapa, msio wa roho, simliomba hiki na hiki tumewapa, sasa mtaka nini zaidi? Na wao ni wataalamu wa propaganda, na yule mtaalamu wa goli la mkono ataenda na yake hayo ya kwenda kudanganya watu. Kwa hiyo ni vyema kwamba tujue kwamba kama ukiwa unazungumza mabadiliko, mabadiliko maana yake yawe kamili. Lakini haya mabadiliko ya hii tokenism hii ni kudanganyana tu, ni danganya toto. Mwisho wa siku ni kwamba unavuta muda na mwisho wa siku hawatatoka. Hata kama watakuwa wamechoka namna gani, wataendelea kutawala mpaka mwisho wa siku pengine waangukie hapo hapo madarakani wao wenyewe, au waje wasaidiwe kama wenzetu wa Afrika Magharibi, kitu ambacho sikipendi kwamba waondolewe madarakani kijeshi. Yaani ni hatua ambayo kwa kweli ni kitu ambacho kwa kweli nitakisikitikia sana nchi yangu kusikia tunafikia huko. Lakini ni vema kwamba ili kuzuia hayo mapinduzi ya kijeshi na mapinduzi mengine, ni vema tukaweka mfumo mzuri kabisa wa kujiongoza, maana yake katiba nzuri, na kuweza kuweka vyombo na madhubuti kabisa, mahakama inajitambua, tume ya uchaguzi inajitambua, bunge linajitambua, na sauti za wananchi kuweza kuheshimika, na sio kufuata kwamba eti kwa kuwa mkubwa amesema. Nilisema kuna watu wawili duniani ambao kwa kweli hatuna ujanja nao, lazima tuwaheshimu kwa namna inavyotakiwa tuwaheshimu, ni baba yako na mama yako, kwa kuwa ukupiga kura wakuzae. Lakini hao wengine tafadhali tuheshimiane, sisi wote ni raia, tufanye nini? Tujue kwamba tunachaguana, tunawajibishana. Kwa hiyo nikimfokea rais, nikimfokea waziri mkuu, nikimkaripia, nikimkosoa, haimaanishi kwamba namchukia au nimemkosea adabu, bali namwambia kwamba tuko katika nchi ya jamhuri ambako madaraka ya serikali yanatoka kwa wananchi wala sio kwako wewe. Asante.